Mimi ninaitwa Sifuni Ernest Mchome. Kwa sasa ni mwenyekiti wa bodi ya VET. Ni bodi ambayo inajihusisha na masuala ya elimu na mafunzo ya ufundi hapa nchini, na kama mnavyofahamu VET inaangukia pia mikononi mwa VETA katika ujumla wake, na VETA ni taasisi ambayo imepewa jukumu la kuhakikisha kwamba Watanzania kwa ngazi mbalimbali, Watanzania wa umri mbalimbali, kwa jinsia zote wanapata elimu na mafunzo ya ufundi ili elimu hiyo na mafunzo hayo iweze kuwasaidia katika maisha yao ya kila siku, lakini iweze kusaidia katika pia kupata kipato, iweze kuwasaidia pia katika masuala ya kujiajiri na kuajiriwa, lakini iweze pia kusaidia katika kuleta maendeleo ya taifa, lakini pia maendeleo ya zile sehemu ambazo wapo wanaishi na wanafanya kazi zao mbalimbali. Sasa VETA, tunasema VETA ni ya kila mtu. Leo nimepita katika banda letu kuangalia shughuli mbalimbali za maonyesho. Maonyesho kama haya yanafanyika kila mwaka katika siku kama wiki hii ya tarehe 1 mpaka tarehe 8, na lengo ni kuweza kuonyesha vitu mbalimbali ambavyo vinafanyika katika maeneo mbalimbali, na sisi katika VETA mambo ambayo yanafanyika katika maeneo ya elimu na mafunzo ya ufundi, lakini ni masuala pia yanayohusu ujuzi ambao vijana wetu, watu mbalimbali wamepata katika maeneo ambao wamekuwa wakijifunza masuala hayo. Leo nimeona tumepiga hatua kubwa katika ubunifu. Nimeona ubunifu wa kila namna wa aina mbalimbali ambao upo hapa, ubunifu katika masuala ya kutumia nishati ya umeme, nishati ya maji, nishati zinazotokana pia na jua na nishati nyingine ambazo zinapatikana katika mazingira ambao wananchi wapo. Na nimeona kifaa ama vifaa mbalimbali ambavyo vinafanya kazi kwa ajili ya kuwasaidia wakulima, kwa mfano kwa ajili ya kumwagilia mashamba yao, vitalu vyao ama sehemu ambazo wanafanya kilimo katika maeneo ambapo wanaishi. Kwa mfano mashine moja ambayo nimeiona pale nje ni mashine ambayo inafanya kazi ya kuvuta na kumwagilia maji katika vitalu, mashamba, na kwa kutumia nishati tu ya jua, ambao gharama yake inawezekana ni ile tu ya kuweka kifaa hicho, lakini baada ya hapo gharama ni ile ile ya jua ambalo linatumika na ambalo linazalisha ule umeme, linazalisha hiyo nishati, na pampu inaweza kufanya kazi na kumwagilia maji katika maeneo ambayo mwananchi huyo anakuwa akifanya kazi zake. Sasa hii ni ubunifu. Tumetoka katika ubunifu ambao tuliuona mwaka jana wa kutumia mapanga yale ambayo yanasukumwa na nguvu ya upepo, lakini sasa pia mwaka huu tumeonyesha nguvu ambazo nishati ambayo inatumika kutumia jua ambalo Mungu ametupa lipo nchini vya kiasi cha kutosha. Lakini labda mwaka ujao wameniahidi kwamba kutakuwa na ubunifu zaidi na kuboresha mashine hizo ili ziweze kutumika katika maeneo mbalimbali. Lakini nimeona vifaa vya kutengenezea chakula cha kuku, chakula cha samaki, chakula cha mifugo mingine, ambacho hivi ni vifaa vya kawaida kabisa ambavyo vinaweza kutumika na mwananchi wa kawaida kabisa kwa hela ndogo, lakini akapata manufaa makubwa katika kazi ambayo anaifanya katika ufugaji wa aina mbalimbali. Nimeona masuala mbalimbali ya mavazi ambayo yamebuniwa katika taasisi yetu, yamebuniwa kupitia vyuo ambavyo viko ndani ya VETA, na mavazi haya yanauzwa katika sehemu mbalimbali na yanavutia kwa kiwango kikubwa kabisa, na yanaweza kufika hata kwenye soko la kimataifa kama tutaongeza juhudi zaidi katika uzalishaji wake. Na nimeona vitu vingi. Mimi ninachopenda kuwaasa tu wadau wangu katika mfumo wa VET, katika mfumo wa elimu na mafunzo ya ufundi, ni kwamba sasa tuende kwenye uzalishaji mkubwa, kwamba vitu hivi tunavyovibuni, vitu hivi ambavyo tunaweza kuvitengeneza, sasa tuanze kuvitengeneza kwa ajili ya matumizi mapana ya wananchi katika maeneo ambayo wapo. Kama ni kifaa cha kutengeneza chumvi kwa mfano, ambacho nimekiona katika maonyesho hayo, basi kifaa hiki kiweze kumfikia yule mvuna chumvi kule Uvinza, kiweze kumfikia pale Bagamoyo, kiweze kumfikia katika maeneo mengine ambapo chumvi hizi zinapatikana. Kama ni kifaa cha kuchakata mpunga, basi kifaa hiki kiweze kufikia wale wakulima walioko kule katika maeneo yanayolima mpunga.
Na ili kuweza kutumika kwa kiwango kikubwa, na ili tuweze sasa kutekeleza dira yetu kwa vitendo, kwa sababu dira ya kwetu ambayo ni ya 2050 inatutaka tuwe taifa bunifu, lakini taifa pia ambalo linazalisha kwa kiwango cha kutosha, ili tuweze kufikia ule uchumi wa kati wa juu ambao ndio tunaolenga mwaka 2050. Sasa VETA inaweza kuwa katika mchakato huo wa kuhakikisha kwamba tunaifikia ile dira, na tukiweza kuifikia mapema zaidi na kupita, itakuwa ni jambo la heri na jambo ambalo linaisaidia taifa kupiga hatua za kimaendeleo, lakini na wananchi wake pia kupiga hatua za kimaendeleo na kuwafanya wawe na furaha katika nchi yao, wawe wameridhika na maisha ambayo wanayapata na kuweza kufanya kazi zao kwa ufanisi na tija ambayo ndio inayohitajika katika ulimwengu ambao tunaita ni ulimwengu wa kazi. Vinginevyo, mimi ninawatakia maonyesho mema na maonyesho yenye tija, na kesho nafikiri tutafikia mwisho wa maonyesho haya. Tutasubiri maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambaye ndio atakuja kufanya shughuli ya ufungaji, na baada ya hapo tutaendelea na shughuli za ufundishaji, lakini tutaendelea pia na shughuli za uzalishaji, na kama nilivyosema tunatarajia sasa kuzalisha zaidi na zaidi ili tuweze kufika katika soko ambalo lipo. Soko la vifaa vyetu lipo. Soko hili linatusubiri sisi, linasubiri vifaa hivyo vizalishwe na viweze kumfikia mkulima, viweze kumfikia mfanyakazi, viweze kumfikia mvuvi, viweze kumfikia mtu yoyote ambaye anavihitaji kwa sababu moja ama nyingine. Baada ya kusema mambo hayo machache, mimi naomba niwashukuru, niwatakia kila la heri. Asanteni.
Aliyekuletea tukio hili kutoka hapa viwanja vya Nane Nane Nzuguni, makao makuu ya nchi Dodoma, ni mimi Richard Mwikenda wa Kamanda wa Matukio Online TV.